Kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka.
Ni mzuka mkubwa wa aina yake.
Mzuka na Stars, ushindi kwa wote.
Tatu mzuka.
Hivi unamkumbuka yule mzee ambaye alikuwa anaimba ngoma ya Mbosso, yani Pepe, ulipiga mibusu?
Penzi letu basi keli kama bomba la mbele, pia unipige mabusu, liwachome kweli kweli wenye viherehere, pia wakomea sowahusu.
Wawa.
Bebi zima feni, meleta kipepeo.
Akachukua umaarufu mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya Diamond Platnumz pamoja na timu yake ya WCB Wasafi kwenda kwa ajili ya Wasafi Festival Kenya, wakamtafuta yule mzee wakapanda naye stejini, ikaishia hapo. Baadaye tukaona Mbosso kaamua kwenda kumsupport nyumbani na baadaye ikaishia hapo. Sasa stories za mtandaoni zika catch up kwamba yule mzee amepoteza tena mguu wake wa pili na hivyo kuwa hana miguu tena miwili, kwa sababu first time alikuwa hana mguu mmoja tu. Mimi naitwa Danzo, update yako kila siku. Nataka niku update a good news kutoka kwa Mbosso pamoja na timu yake nzima ni kwamba this time Mbosso ameamua kumsaidia tena yule mzee kwa kumsaidia baadhi ya vitu pamoja na matibabu, na kupitia ukurasa wake wa Instagram pia ameshare na sisi baadhi ya picha za yule mzee akimsaidia na kusindikizia na caption ambayo inasomeka: imani yangu inaniambia kuwa wewe ni moja kati ya mashabiki ambao wamefanya mziki wangu upokelewe kwa ukubwa sana Mombasa, Nairobi na Kenya kwa ujumla. Ndio maana nilipopata taarifa kutoka kwa Mama Madikodiko juu ya kupoteza mguu wako wa pili ilinitia unyonge na huzuni sana. Siku sita kabisa kutoa kidogo changu ili urudi kwenye furaha na afya yako kama awali. Alhamdulillah, umetoka hospitali na umerudi nyumbani sasa. Mola atakuafua inshallah. Mzee wangu Jamal Ismail almaarufu Mzee ni Pepe anacheka, anaona raha. Nipo na wewe bega kwa bega. Asante pia Mama Madikodiko, brother Seidun wa Malinda na mzee Abubakar kwa msaada wenu. Mzee karudi nyumbani sasa na anaendelea vizuri. Wito kwa wasanii wenzangu, tujitahidi kuwa karibu na mashabiki wetu, hususan kipindi ambacho tunaona kabisa wanahitaji fadhila zetu. Japo hatuwezi kwa wote, ila hata mmoja ambaye tunapata nafasi ya kumsaidia tusisite kumsaidia. Wahenga wanasema kutoa ni moyo na sio utajiri. Mungu akupe afya njema mzee wetu, mzee Jamal Ismail. Comment amen kumtakia afya njema mzee wetu wa Nipepe. Ambapo Chibu Dangote, Diamond Platnumz, bosi wa Mbosso na CEO wa WCB Wasafi alicomment kwenye posti hiyo hapo ya Mbosso kwa kuandika, ndio maana unafanikiwa sana mdogo wangu, Mwenyezi akuongezee. So big shout out kwa timu nzima ya Mbosso, kuanzia meneja yake Miss Brown, Papikan, Zaidi na wengine wote ambao wanaiunda timu ya MBossokhan pamoja na familia nzima WCB Wasafi kwa hili hapa. Kubwa nyingine ziende kwa Mbosso mwenyewe kwa kufanikisha kitu kikubwa kama hii hapa. Big shout out kwa wote ambao mmesababisha. Asante sana kwa wewe ambaye unaendelea kutengeneza familia ya SamMisago kwa kusubscribe YouTube channel yetu @SamMisago. Na wewe kama bado, kuwa karibu au kuwa mwanafamilia wa SamMisago kwa kusubscribe YouTube channel yetu @SamMisago. Usisahau kuwa karibu na sisi kupitia ukurasa wetu wa Instagram na Facebook tunatumia SamMisago, Twitter tunatumia SamMisago, DANZOTZ ndio jina langu la Instagram, Danzo TZ.